Nimekutana naye huyu hapa mwamba. Nikukumbushe tu ya kwamba rekodi zimewekwa ili ziweze kuvunjwa, lakini juhudi zimeshindwa kuvunja rekodi za wachezaji wa Simba na wa Yanga katika michezo ya dabi. Nirudi nyuma kidogo, mwanamuziki wa reggae alishawahi kuimba "No one can stop reggae." Huyu ni Lucky Dube, lakini katika hili tunaweza kusema no one can stop a king Abdallah Mputa. Nimekutana naye hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mawili matatu, lakini kubwa tutapata kufahamu maisha yake ya soka akiwa kama mchezaji, lakini tutapata kufahamu maisha yake ya soka akiwa kama coach, lakini pia kama shabiki kindakindaki kweli kweli wa club ya Simba Lunyasi. Pembeni yangu hapa kuna mambo mbalimbali, picha mbalimbali ambazo wakati akicheza, wakati akifundisha ameziposti hapa ama ameziweka hapa katika dashboard yake ya kumbukumbu. Na nikwambie ana historia kubwa kweli kweli. Tutakuja kuzisikia hizo historia, lakini pia maisha yake kwa ujumla. Huyu ni mwamba wa soka ambaye ametumikia club ya Simba Sports. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kwa kile ambacho tunafanya. Unaweza pia kupakua application yetu kupitia Google Play Store kwa kuandika Simba Fans TV. Unaweza ukapata habari huko kem kem. Na nikwambie tu kwamba muda ni huu hapa, tuweze kumsikiliza mzee wetu Abdallah King Kibadeni Mputa. Kuna siri hapa kwenye haya maneno, Abdallah King Kibadeni Mputa. Utakuja kufahamu majina yake halisi anaitwa nani. Umekuwa ukijiuliza sana sana. Mzee, shikamoo.
Marahaba kaka.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru sana.
Maisha yanakwenda, wajukuu, family nayo
Tena vizuri mno, halina tatizo.
Sawa kabisa. Tumefunga safari kwa ajili ya kuweza kuja kwa moja kati ya watu ambao wameweka historia na alama kwenye mpira hapa nchini Tanzania, lakini bara la Afrika kwa ujumla. Kitu ambacho wanahitaji kufahamu mashabiki wa Simba Sports Fans TV, kwanza kabisa ni maisha yako ya soka. Utuambie kwanza, kabla hatujaenda kwenye maisha ya soka, majina ya King Kibadeni Mputa yametoka wapi?
Nashukuru sana kwanza, karibu sana.
Asante.
Mimi bwana kwa jina naitwa Alhaji Abdalla Kibadeni Mputa.
Ndio.
Lakini haya majina yamebadilika badilika. Majina kamili niliyopewa na wazazi wangu ni Abdalla Athumani Seif.
Ndio.
Sasa tutapozungumza basi tutakujulisha Kibadeni limeingiaje na Sefu na Mputa limeingiliaje.
Ndio.
Na nipo sasa hivi hapa Chanika uliponikuta, na hapa ni ofisini.
Ndio.
Shughuli zangu hizo za mpira, wala sijafanya shughuli zingine ukiachana na mambo ya mpira.
Sawa kabisa. Umezungumza vizuri. Sasa tunakwenda kulizungumzia soka kwa ujumla. Wakati unacheza kipindi chako na toka umejiunga na klabu ya Simba, ilikuwa ikiitwa Sunderland mpaka imekuja kubadilika jina na kuwa klabu ya Simba. Tukumbushe ambayo hatuyafahamu kwa sababu tumezaliwa tumesikia historia za wachezaji nguli ikiwemo wewe mzee Abdallah King Kibadeni Mputa. Tunazaliwa kuna watu waliweka rekodi lakini hatufahamu. Tupe historia wakati unasakata kabumbu katika klabu ya Simba.
Kama ulivyoniuliza, mimi nimezaliwa mwaka 1949 Dar es Salaam, Mbagala Kiburugwa.
Ndio. Ndio.
Ni mtoto wa marehemu Mzee Athumani Sefu. Mama yangu ni marehemu pia Siwajibu Shomari.
Ndio.
Ni mtoto wa pili katika watoto sita aliozaa marehemu baba.
Ndio.
Na nimepata elimu yangu Ilala, shule ya Habibu Punja Muslim School, darasa la kwanza mpaka la nne.
Ndio.
Alafu nikaingia darasa la tano mwisho la nane. Katika vijana waliomalizia shule darasa la nane ndio sisi. Sasa hivi mwisho darasa la saba kwenda juu.
Ndio.
Mimi niliishia darasa la nane. Na tukija zaidi kwenye soka, nimeanza kucheza mpira nikiwa huko huko shule kwenye madrasa.
Ndio.
Sasa hapa kwenye madrasa ndio vijana wenzangu walikuwa wakiniita kama wimbo wanaimba, Abdalla Kibadeni Kanyamavi Mtendeni kasingizia wageni.
Ndio.
Sasa lile la Athumani Sefu likatoka, ni la Athumani. Sasa likawa linaitwa Abdalla Kibadeni. Sasa likawa linaitwa pale shuleni hata mpaka nikitoka, lakini sasa sijui ile Kibadeni imetokana na kitu gani.
Ndio.
Na marehemu baba alikataa, alikuwa ananiambia bwana, sitaki hilo jina kulisikia. Maana hata likiandikwa litaandikwa Kibadeni.
Ndio.
Lakini mimi ni Athumani Sefu, kwa nini unatoa majina yangu? Kama baba siwezi kuwalazimisha watu. Waache waite tu, mimi nitakubali. Basi mwisho akaridhika.
Kwa hiyo likakaa jina la Abdallah Kibadeni, nikiwa nikimalizia na la Sefu likiweka la tatu, sio Athumani tena.
Ndio.
Sasa katika hilo nakwambia, nikisoma middle school mwisho nimemaliza pale, nikaanza kucheza mpira na nimeanzia Ilala mpira nikicheza shule, na Ilala kulikuwa na timu Young Heroes, kulikuwa na timu nimecheza State Style ilikuwa Bungoni.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli mpira nilikuwa nikiupenda sana. Sasa nilikuwa nikipata watu wakiniita, wakinisifu tangu nikiwa chuoni, nikitoka chuo nikurudi nyumbani tunacheza mpira barabarani.
Ndio.
Basi nikicheza vizuri, basi watu wananipa na hela, wananigonga kabisa njiani.
Eh bwana.
Ikawa nikifika nyumbani basi nampa ile hela baba. Sasa kesho hela ya shule anipi tena yeye, anachukua zile zangu, na tena kwa kuwa zinakuwa nyingi nawapa na ndugu zangu, wanapewa na ndugu zangu, tunasaidia kwenda shule. Kwa hiyo hata baba alipotaka niambie nikusaidie labda tutafute elimu kuongezea juu zaidi, twende shule pengine hata ya kulipia, na nikamwambia hapana, kama pesa nitazipata kwenye mpira, wacha.
Ndio.
Si unaona baba hivi sasa hivi basi. Lakini alinipa masharti, akaniambia ukitaka kuendelea na mpira kwanza lazima ukae na mimi, usitoke kwangu.
Ndio.
Alafu la pili aliniambia uswali swala tano, vitu vya kipaumbele ni usali sala tano. Na alinipeleka kule Abiponja, nilikuwa nasoma madrasa pia. Kwa hiyo nilikuwa mzuri pia kwenye madrasa, kwenye Qurani nilisoma vizuri sana. Ilikuwa hata nikienda nje kuna maulidi mahali au kuna sherehe zozote, mimi nilikuwa mdogo mdogo ninabebwa kwenda huko.
Ndio.
Na wakati mwingine nalala, wananibeba narudisha nalala, kwa sababu nilikuwa vizuri pia kwenye Qurani.
Ndio.
Kwa hiyo nimecheza mpira kwenye hiyo barabarani, mwisho nikasogea sogea shuleni, nikacheza tena klabu za daraja la kwanza, nimecheza Young Boys, nimecheza Newport, klabu za mjini Dar es Salaam, nimecheza State Style.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa tunacheza ili mradi uonekane na timu kubwa za daraja la kwanza, ndio Simba, Yanga, Cosmo.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye mpira niliendelea hivyo kidogo kidogo. Sasa mwisho nikastukia niko Sunderland. Mwisho.
Yaani imekuwaje yani pap mpaka imefika sana?
Sasa nilipokuwa nikicheza watu wananiona, na nimeenda Sunderland, lakini huku nyuma mapenzi yangu nilikuwa napenda rangi ya kijani na njano na nyeusi, na hiyo imetokana na chama cha TANU.
Ndio.
Marehemu babangu alikuwa kiongozi kwenye TANU, alishakuwa diwani.
Ndio.
Sasa ile rangi hata nyumbani utakuta vitambaa kijani na njano. Sasa na pia nilikuwa na hamu ya kucheza kwenye hizo timu kubwa, Simba au Yanga, nikacheze.
Ndio.
Sasa kwanza nilijipangia niende nikacheze Simba, lakini wakati Yanga walipowafunga Simba goli 5,
Ndio.
nikaona Yanga waliwafunga Simba goli 5. Mimi nikaona sasa hawa Yanga washakuwa na nguvu, hawezi kunipa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo nikaamua kwenda kucheza Simba. Sasa nilijua kwamba Simba itakuwa inatafuta wachezaji vijana, maana wakati huo wachezaji wa Simba walishakuwa wengi, walishakuwa watu wazima.
Ndio.
Basi nikabadilika mara moja, nikatoka kwenda Yanga. Niliwahi kwenda kufanya mazoezi siku moja au siku mbili, lakini kwa kuwa nilikuwa nacheza na timu moja Good Hope, no, Newport, ilikuwa Republic Kahe.
Ndio.
Nilikuwa nikichezea timu ya Kariakoo Kahe. Sasa Kahe ni sister club na Simba, kwa hiyo wako karibu karibu, na afu walikuwa wanashirikiana mambo mengi.
Ndio.
Kwa hiyo nikatoka, nilipokwenda kucheza Yanga, waliponiona wale wakanitoa, walinifuata kiwanjani kule kule wale watu wa Kahe, wakanirudisha huko kwenye kiwanja chao. Kwa hiyo nikabadilika sasa, nikaja kuchezea Sunderland sasa. Ndio Kahe huko pale ikawa mazoezi na kwenda Sunderland, nikitoka narudi Kahe, hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka mwisho mwaka 77, sabini na, no, sio 77, mwaka 72 nikapata nafasi Sunderland kabisa ya kucheza ya wakubwa.
Ndio. Ndio. Timu ya wakubwa.
Na nilianza kwenda Zanzibar, kulikuwa na safari Sunderland wanaenda Zanzibar kwenye sherehe za maadhimisho. Kule nilienda na timu ya taifa. Nilishaanza kucheza Sunderland kidogo, lakini kulikuwa na timu ya taifa imechaguliwa mwaka huo 72. Mimi nikaingizwa kwa sababu nafasi ya mchezaji Maulidi Dilunga marehemu Mungu amweke mahali pema. Yeye alipata ajali kesho safari. Aliposema kocha alikuwa marehemu Marijani. Akasema basi ngoja tumuite Kibadeni, ndo akanichukua mimi wakaniingiza timu ya taifa 71 kwenda Zanzibar. Kwa kweli nilipokwenda kule nikapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo nikacheza pia national team kuanzia 71 mpaka 78 najiuzuru. Nafasi hiyo ya second striker namba 10 nikichezea. Kwa hiyo nimecheza mpira, nimeanzia huko shuleni mpaka nikaingia Kahe, nikaja Sunderland, mwisho nikaingia kwenye timu ya taifa.
Sawa kabisa. Hili jina King, nilifanya tafiti mbalimbali nikapata kusikia ya kwamba wakati unacheza mpira kuna mchezaji ambaye pia alikuwa akiwasha moto kweli kweli katika soka. Tunamjua wote, anaitwa Pele. Pele alikuwa anavaa jezi namba 10 na wewe pia ulikuwa unavaa jezi namba 10. Nini ambacho kimepelekea mpaka watu wamekuja kukuita King?
Mimi nilikuwa nafanana na kazi anayoifanya Pele duniani. Yeye yule alikuwa ni king wa dunia. Sasa mimi nikasema ngoja nitafute na mimi hiyo nafasi naweza nikaipata. Kwa hiyo nikaamua kuvaa jezi namba 10 na kuiga vitu vyote alivyokuwa akifanya kazi akicheza Pele kiwanjani. Kwa hiyo watu hawakusita, wakaona huyu King anaitwa. Sasa tena sianzi Kibadeni au ni wanaita King Kibadeni. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya vitu ambavyo mfalme wa soka duniani anafanya. Kwa hiyo ndio hapo likaingia jina la King kwanza. Na Kibadeni lilitoka chuoni.
Kwa majina yako yote yale kamili yakafutwa.
Yote yamefutwa. Ni sasa hivi ni King Abdallah Kibadeni Mputa.